Wewe baba. Vipi? Vipi?
Sasa
Mbona
naondoka naenda kazini.
sawa ndio, mbona unaondoka?
Si ndo naenda kazini?
Sawa, mimi kwani sijui kama unafanya kazi.
Sasa mbona sijakuelewa unajua?
Yaani wewe bwana Musa bwana wewe. Musa, wewe unaelewa kabisa utaratibu ni kama sheria. Vitu vinatakiwa viende vifuate formula. Si unanielewa? Wewe unaondoka, unaondoka ondoka vipi?
Sasa mimi uoga kila siku ni.
Unaniachaje? Ah, sawa unaondoka unaniachaje?
Kwani nadaiwa mimi?
Nani kazungumza masuala ya madeni hapa?
Kwa sababu ulivyoniambia unasema unaniachaje? Azifu labda ninadaiwa maji, labda nadaiwa umeme au nadaiwa kodi.
Udaiwi maji, udaiwi umeme, utaratibu wetu wewe unaujua. Fata utaratibu.
Sasa ndo huo utaratibu sijauelewa upi, kwa sababu mimi na wewe huwa tu tunakuwepo hapa sometimes tunashirikiana kwa mambo mbalimbali.
Ehe. Kama mambo mbalimbali kama uhitaji kama
Si mambo tu kama nyumba, kama familia tunakaa nyumbani.
si ndio unasema mambo mbalimbali kama yapi?
Si mambo tu ya kawaida ya kijamii kwamba umeme umekatika, tunaweka umeme, labda tuna,
Ah, bwana wewe, hayo sio mambo ya kushirikiana, hayo ni jukumu lako wewe kufanya. Hayo mambo ya kushirikiana yapi yapi, wewe mnyoosha.
lakini sidaiwi chochote.
Jamani, mimi nikija na madeni nakuja na sura hii. Mimi ni unquenchable. Sawa sawa. Yaani mimi nikija na deni nakuja vingine, nikija na kodi nakuja vingine, nikija na umeme nakuja vingine, nikija na maji nakuja vingine. Hapa nimekuja vingine kabisa. Mbona inakuwa sio kawaida yetu?
Sasa ndo nataka nijue, sio kawaida yetu, yaani sisi tuna utaratibu gani?
Jana ilikuwaje? Jana ilikuwaje? Jana ilikuwaje? Siku nzima jana ilikuwaje? Kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Jana kwa sababu sikuenda kazini.
Ehe.
Pale tumekula chai mchana, sababu nilipika msosi mwingi.
Ehe. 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 Ehe.
Na jioni pale kwa sababu nilikula machips kule, nikaja nikaugea ule msosi tena kumalizia.
Ehe. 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 Ehe.
Basi ikawa hivyo.
Ehe. Huu utaratibu mzuri, ndio maana kuuliza unaniachaje?
I'm very stupid. I'm very foolish.
Yaani utaratibu mzuri ni kwamba
Chai asubuhi kama jana, mchana kama vile ubwabwa na manyama yale, usiku kama vile ubwabwa na nyama. Ndio maana kuuliza unaniachaje? Mbona unaondoka kimya kimya?
Sasa hiyo si mpaka nishinde nyumbani labda au nipike chakula kingi.
Wewe unaweza usishinde nyumbani, mimi niko nyumbani, niangalie mimi ninayeshinda nyumbani, sio wewe. Wewe usishinde, mimi ninayeshinda nyumbani.
Ile imetokea tu jana kwa sababu niko pale, chakula kilikuwa kingi.
Achana kutokea. Yaani sasa niangalie mimi. Mimi tunafanyaje kuhusu mimi?
Unajua bado sikuelewi. Sikuelewi kwa sababu
Asubuhi natakiwa ninywe chai, mchana wali nyama, usiku wali nyama.
Yaani nikununulie mimi?
Kwani jana kafanya nani?
Sasa wewe mzee, si unachukua kodi yako pale, una maisha yako, una
Jana tuliongea mambo ya kodi.
hatujaongea?
Sasa ndio maana nikasemaje utaratibu uwe sheria.
Mimi niko hivi, kama nakunywa bia, nimekukuta nayo huko unakunywa bia na uwezo wa kununulia,
Sasa usiniambie eti mimi niko hivi, wewe uko hivi, uko kwa nani? Yaani mbona unaongea kama una mamlaka wewe, yani nyumbani kwangu mimi alafu unaniambia eti mimi niko hivi. Yaani wewe ukiwa hivyo kwa nani? Si kwangu.
nimepanga, yani ninalipa kodi.
Wewe kupanga sasa, kupanga ndo kwako. Wewe ukipanga ndo kwako. Ukipanga ndo kwako.
Serikali inajua kama mimi naishi sehemu fulani, nalipa kodi.
Ukipanga ndio kwako. Ehe. Ehe, nani na aya, nani anakuwa mlinzi wako? Nani anakuwa mlinzi wako? Mimi ndio nakuwa wewe sio polisi.
Mlinzi si anakuwa polisi.
Mimi ndio mlinzi wa watu wote, usalama wao kwenye nyumba yangu. Mimi niko kama mkuu wa mkoa. Mimi ndio mkuu wa usalama kwenye nyumba yangu. Wewe huwezi ukawa mkuu wa usalama mpumbavu, unajua mipaka yangu? Unajua mipaka yangu? Kwa hiyo ngoja nikuulize swali. Kwa hiyo jana nilivyokunywa chai, mchana ulivyonishia huo wali wako na vinyama, na usiku wali wako na vinyama, ulikuwa unanionga? Ulikuwa unanionga?
Mimi hapa
Ulikuwa unanionga?
sikuwa nikuonge mimi nagombea.
Ulikuwa unanirubuni ili ukae bure na ndevu zako?
Kuna siku nisha kukosa kulipa kodi?
Na kuuliza, aya, kwa nini umenigea jana alafu eti leo unasema oh, mimi mpaka niwe nyumbani? Yaani kwa nini unaharibu taratibu?
Ule haukuwa utaratibu, ila ilitokea.
Utaratibu sio ilitokea. Itokee mara tatu.
Sasa tokea ndefu.
Mara hizi ngapi? Mara tatu.
Sasa si asubuhi, mchana na jioni mimi nipo pale.
Sasa kwa nini unasema itokee? Bahati mbaya inatokeaga mara moja.
Sasa
Ikijirudia rudia ni mazoea na ni utaratibu.
Faza unataka kuniambia mimi nimepika msosi mwingi, alafu niko peke yangu, ni utupe?
Ehe. Swala sio msosi mwingi. Wewe haya, kwa nini upike msosi mwingi wakati uko peke yako? Wewe ngoja nikwambie. Haya, niambie mbinu yako unataka uitumie ipi? Ndio maana jana usiku tumbo limeuma, unataka uniue, umiliki nyumba yangu.
Mimi nimeona.
Unataka uniue? Anakuuliza unataka uniue?
Sasa hapa masuala ya kuuana imekujaje tena?
Kwa nini upike chakula unipe? Mimi nilikwambia naomba. Mimi nilikwambia naomba.
Basi naomba unisamehe. Mimi naona
Ah, swala sio kusamehe. Swala sio kusamehe. Kwa nini umepika chai umenipa? Umepika chakula cha mchana umenipa? Umenipa chakula cha usiku. Kwa nini ufanye hivyo wakati sikuomba? Na kwa nini tumbo liniume? Kwa nini tumbo liniume? Haya basi, inawezekana ulikosea. Kwa nini unaondoka bila kumjulia mtu hali? Kwa nini unaondoka bila kumwachia mtu hela matumizi?
sasa ila matumizi wewe nakuachiaje?
Kwa nini jana umefanya hivyo? Kwa nini jana umefanya, leo ushindwe kufanya? Kwamba unanihonga au una plani gani? Unataka uchukue nyumba yangu?
Sasa hapo kuchukua nyumba yako inahusiana, yaani hapa kuchukua nyumba yako inakujaje?
Unataka uchukue nyumba yangu?
Mimi naona chaka
Kwa nini unipe chakula?
chakula kilikuwa kingi. Sasa nikakitupa.
Muongo. Kwa nini upike kingi wakati uko peke yako? Musa, unahama.
Sasa hapa masuala, yaani hapa kosa la kuhama nilipi?
Unahama. Baba, unahama. Mimi sidanganyiki na chakula. Mimi sio Chauma. Nakwambia ukweli, mimi sio Chauma. Sidanganyiki na chakula. Yaani wewe uwezo
Sasa mimi mpaka nikudanganya na chakula, kwani mimi nagombea au natangaza nia yote?
unataka ukae bure.
Sasa nikae bure mimi na lini nishakaa bure?
Hiyo plan. You know what? Mimi najua unakoelekea. Yaani mzunguko wako ulozunguka. Mimi hiyo round naifahamu. I know you. Wewe ulikoamkia ni lala. Kama unataka unidhulumu nyumba, uwezi. Hii nyumba siiongozi peke yangu hivi kwa akili zangu. Ina majini. Ndio wanashika hati. Nikwambie. Kwa hiyo usije ukajiongopea viubwabwabwa vyako, vichaichai tu na vitu mayai, basi viubwabwabwa na nyama, basi eti ndio utashika mimi masikio. Uwezi. Uwezi kabisa. Pale unahama.
Sasa hapa sababu kubwa ya kuhama hapa ni nini? Hebu sema sababu kubwa ya kuhama hapa.
Unahama kwa sababu unanirubuni. Tumeelewana?
Urubunifu gani mimi ambao niliofanya hapa mkubwa?
Umenipa chai, umenipa wali, umenipa wali bila sababu ya msingi. Leo nakuuliza utaratibu, unakataa, unahama. Nenda unakoenda, njoo na akili kuu, unahama.